Ningependa kufahamu juu ya formula sasa, maana nimesikia sikia kama kuna formula sio harmonization sio nini, lakini kidogo napata shida. Nini harmonization, nini formula kati ya NSSF, PSSF na mifuko mingine?
Mfuko wa Hifadhi ya Jamii Tanzania PSSSF imesema imejipanga kuwasaidia wananchi wake kupata huduma iliyo bora kupitia mtandaoni. Akizungumza na mwandishi habari wa KHD TV katika maonyesho ya biashara kimataifa katika kusherehekea miaka 60 ya mapinduzi ya Zanzibar, meneja wa mfuko wa pensheni watumishi wa umma PSSSF Zanzibar Amina Kasim anasema PSSSF imefungua huduma kiganjani ili kumrahisishia mwanachama wa PSSSF kupata taarifa bila ya kwenda katika afisi ya mfuko huo.
Tunafurahi kuwakaribisha wanachama wetu wote na wadau wetu wa mfuko wa PSSSF kukaribia katika banda letu kupata huduma mbalimbali katika ambazo zipo katika tunazozitoa katika mfuko wetu wa PSSSF. Tunafurahi kushiriki katika maonyesho haya na katika huduma zetu ambazo kwa mwaka huu tunazitoa zinaenda sambamba na kauli mbiu ya maonyesho haya. Kauli mbiu ya safari hii ya maonyesho haya inasema kwamba biashara mtandao kwa maendeleo ya biashara na uwekezaji. Sambamba na hilo, na sisi watu wa mfuko wa PSSSF tunakwenda kimtandao zaidi. Kwa mfano, tumefungua huduma za tuna PSSSF Kiganjani, ambayo PSSSF Kiganjani mwanachama wetu anaweza kuingia kwa kupitia simu janja yake kupata taarifa zake za michango bila hata kuja katika ofisi zetu. Lakini pia tuna mifumo ambayo imezinduliwa ya mwanachama anaweza kujisajili kwa kutumia simu yake janja, lakini pia mwanachama anaweza aka apply mafao yake kwa kutumia simu janja, na vile vile watumishi wanachama ambao wamestaafu wanaweza kujihakiki kwa kutumia simu janja. Hana sababu tena ya kuja katika ofisi zetu kuja kujihakiki. Anaweza tu akiwa pale nyumbani akajihakiki. Na hii imetusaidia kurahisisha huduma hiyo kwa sababu wastaafu wetu wengi wengine ni watu wazima sana. Kwa hiyo inafika wakati hawezi kuja katika ofisi zetu, inabidi sisi ndio tuwapate. Kwa maana hiyo wakati mwingine mstaafu anaweza akacheleweshwa kuhakikiwa kwa sababu anatakiwa afate nyumbani kwake. Lakini kwa huduma hii ya kujihakiki kupitia simu janja, yuko tu pale nyumbani amelala, anaweza kujihakiki yeye mwenyewe. Kwa hiyo tunajivunia sana huduma hizi ambazo tumezizindua hivi rasmi hivi karibuni, na tunawaomba wadau wetu wote waweze kuzitumia hizi huduma zetu, zitawasaidia sana na zitarahisisha utoaji wa huduma kwa wanachama wetu.
Nurdin Jubani Athmani ni afisa kutoka PSSSF, anaelezea jinsi mfuko wao ulivyojiimarisha zaidi katika kuwarahisishia wanachama wao.
Kauli mbiu yetu inavyosema biashara mtandaoni. Sisi kama PSSSF tumejiimarisha zaidi kimtandao, tumeweza kutoa huduma zetu vizuri kimtandao zaidi. Tuna huduma ambayo wanachama wetu wanaweza wakaingia online katika mfumo wetu wakaangalia mafao yao au wakasubmit claims zao. Pia tuna huduma ya PSSSF Kiganjani ambayo mwanachama wetu anaweza akaingia akaona statement zake, akaona taarifa zake. Pia tuna huduma ya mobile verification ambayo mwanachama wetu kwa kupitia PSSSF Kiganjani anaweza akaingia akafanya verification kupitia simu ya mkononi. Haina haja tena mwanachama wetu kuja ofisini kwa sababu kuna wengine ni wagonjwa, mapenshona wetu wengine ni wagonjwa na wengine wapo nje ya nchi, inakuwa ni ngumu kufika ofisini. Kwa hiyo tumerahisisha huduma zote kuwa kidigitali. Asante. Mifumo yetu ipo secure, tumeimarisha, tuna security nzuri. Tumeimarisha katika nyanja ya security, ipo secure. Kwa hiyo wanachama wetu pamoja na wastaafu hawana haja ya kuwa na hofu yoyote, kila kitu kipo secure. Ni kwamba waendelee kutumia huduma zetu kidigitali, haina haja wao kwa sasa hivi kufika ofisini. Kila kitu tumekiweka mikononi mwao. Kwa hiyo tu wakiwa tu na PSSSF Kiganjani, kila kitu kipo mikononi mwao.
Kwa upande wake, afisa matekelezo mwandamizi PSSSF Zanzibar Amina Mtingwa anaelezea jinsi wanavyohudumikia wanachama wa PSSSF waliopo Zanzibar.
Jina langu Amina Mtingwa, ni afisa matekelezo mwandamizi katika ofisi ya PSSSF Zanzibar. Ofisi yetu kwa Zanzibar inapatikana Michenzani Mall, ghorofa ya 7.
Tunapoadhimisha miaka 60 ya Mapinduzi, tunajivunia uwepo wetu katika visiwa hivi kwa sababu tumekuwepo kwa zaidi ya miaka 10, lakini tangu tumeunganishwa mifuko sasa hivi ni mwaka wa 6 tukitoa huduma kwa wanachama wa PSSSF pamoja na wastaafu. Ofisi yetu inahudumia wastaafu na wanachama ambao wapo Unguja na wengine walioko Pemba. Pemba pia tuna ofisi, kwa hiyo wanachama wanakuja kupata huduma zote, wanafanyiwa uhakiki, huduma zote ambazo zinatolewa na mfuko. Tumekuwa tukitoa elimu mbalimbali kwa wanachama, wastaafu na waajiri kwa huduma mpya ambazo tunazitoa. Kama ambavyo mmesikia, kuna huduma mpya za kidijitali ambazo zimezinduliwa tulipokuwa tukiadhimisha miaka 5 ya PSSSF. Kwa hiyo kila mara tunawapitia waajiri na kuwapa taarifa kuhusiana na huduma zinazotolewa na mfuko, na kama kuna changamoto tunazitatua kwa wakati. Kwa hiyo tunawakaribisha sana wanachama wetu na wastaafu na wadau wetu wote kwa ujumla watutembelee katika banda letu la PSSSF ambalo kwa safari hii maonesho yanafanyika katika viwanja vya Nyamazi.
Katika maonyesho hayo ambayo yamezishirikisha taasisi mbalimbali za serikali na binafsi, ambapo PSSSF inasema imejipanga katika kuwarahisishia wanachama wake kuondokana na changamoto zitokanazo na mtandao, na kauli mbiu yake inayosema biashara mtandao kwa maendeleo ya biashara na uwekezaji. Kutoka Nyamanzi yanapofanyika maonyesho ya biashara ya kimataifa visiwani Zanzibar, Mwarabu Madi, KHD TV, elimu ni hazina yetu.